Yes, shughuli imekamilika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na timu ya taifa ya Tanzania imefanikiwa kufuzu kwenda kucheza AFCON kwa kuweza kuwapiga Waganda magoli 3-0. Japokuwa Uganda walikuwa tayari wameshafuzu katika AFCON kwa points ambazo walikuwa tayari wanazo. Sasa nafikiri ile hamasa ya masuperstar ama kile ambacho walikuwa wanakifanya watu wengi sana maarufu, nafikiri kimeweza kufanya kazi, lakini pia pongezi kwa wachezaji wote ambao of course kwa asilimia kubwa, kwa comments nyingi sana za mashabiki wamejituma sana na of course wameonyesha ile spirit ama ule uchu wa kwenda kucheza michuano hii ambayo kwa mara ya mwisho Tanzania ilishiriki ilikuwa ni mwaka 1979. Kizazi cha sasa hivi wengine walikuwa hawajazaliwa kabisa. Kwa hiyo Tanzania imeweza kupata tiketi ya kuweza kucheza michuano ya AFCON ambayo itafanyika. Watu wengi sana wameweza kuzungumza ama watu wengi sana wameweza kutoa pongezi kwa timu hii, na kama ambavyo nilikwambia before, mmojawapo ni pamoja na waziri wa maliasili pamoja na utalii ambaye alitangaza ofa kwa timu ya taifa ya Tanzania, kama itashinda basi watakula bata, kwa maana ya kwamba atawalipia kwenda kutalii na kwenda kuspendi siku mbili tatu na kila kitu kitakuwa juu yake. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya ahadi ambazo watu wengi baadhi yao wameweza kuzitoa kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, na hiyo ilikuwa ni kabla haijashinda, na kile ambacho walikuwa wanaambiwa wakifanye basi wameweza kukifanya uwanjani na wameweza kupata matokeo ya ushindi. DiamondPlatnumz kupitia kwenye page yake ya Instagram, of course alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa mstari wa mbele sana kuweza kuhamasisha ama kuweza kufanya promotion ya game ya leo ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwa timu yetu ya taifa. Ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi na ameposti pamoja na video ambayo inaonekana baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wanacheza wimbo wa Tetema, kitu kama hicho, na jamaa akaandika hivi: kama tuliwafunga magoli ya watoto tutashindwa ya mpira? Embu watagi Waganda wote hapa chini waambie Simba kasema Tetema. Alafu akaandika hashtag happy AFCON, twenzetu AFCON, AFCON zamu yetu, hii ni Tanzania mpya. Hiyo ni kupitia kwenye page ya Instagram ya DiamondPlatnumz, na before aliiposti kabla game haijamalizika, wakati Tanzania inaongoza 1-0. Ilikuwa ni dakika ya 21 ambako timu ya taifa ilianza kupata goli lake la kwanza kupitia kwa Simon Msuva. DiamondPlatnumz aliandika hivi kupitia kwenye page yake ya Instagram: najua mpira haujaisha ila na wajuza tu wajomba zake na kina Tifa hapo mjini Kampala. Hicho ndicho ambacho DiamondPlatnumz alikuwa anakiandika kupitia kwenye page yake ya Instagram kabla game haijamalizika na baada ya game kumalizika. Wapo mastaa wengi sana ambao of course wameweza kuipongeza kwa namna moja ama nyingine timu ya taifa ya Tanzania, lakini huyo ni moja kati ya mtu ambaye of course tumeona tukusogezee na uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hongera kwa timu ya taifa ya Tanzania AFCON hii hapa, na of course historia imetengenezwa upya kabisa. Kwa hiyo kila lenye heri kwa timu ya taifa ya Tanzania huko mbele ama huko hatua nyingine ambazo zitakuwa zinafuata. Inawezekana wakaja na ubingwa wa AFCON, huwezi kujua kwa sababu ni Tanzania mpya pia na vyote vinawezekana. Kuwa wa kwanza na ujiunge na sisi kwa kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati, popote pale ambapo utakuwepo basi zitakufikia live. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Siku hizi hata conductor basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.